Okay, karibu sana kupitia hapa Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, muinfo mu update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Bodi ya kampuni ya Twitter imekubali kuiuza kampuni hiyo kwa tajiri namba 1 duniani Elon Musk kwa gharama ya takriban dola za Kimarekani bilioni 44. Mpango huo utamfanya Musk kuwa msimamizi mkuu wa moja ya majukwaa ya mitandao ya kijamii yenye ushawishi mkubwa duniani. Sasa hii zilikuwa ni tetesi baada ya hapo nyuma kidogo Elon Musk kuleta vitisho kwamba aidha kama hawatamuuzia basi atajitoa katika umiliki wa hisa katika kampuni hiyo, lakini mwisho wa siku amefanikiwa, na mwisho wa siku ndo hizo dola bilioni 44 ambazo zimewekwa mezani ili mradi kuinunua Twitter. Lakini kikubwa, Twitter ni mtandao ambao una ushawishi pengine mkubwa zaidi duniani kwa sababu watu maarufu na wenye IQ kubwa wanatumia sana mtandao huu. Hapa nikizungumza marais, watu mastaa na wengine wengi huwa wanatumia sana mtandao wa Twitter. Mimi naitwa Kiawike JR.